Biashara ndani ya msikiti. Mtume swalla sallam atuambia, idha raaitum man yabiu fil masjid faqulu lahu la arbaha Allahu tijarataka. Ukimwona mtu yuauza msikitini, mwambie Mungu asikupe usipate faida katika biashara yako. Manake msikiti si mahala ya kufanya biashara za dunia, ni msikiti ni mahala pa kufanya biashara za wapi? Za akhira. Masala ya kuzungumza polepole na kuzungumza kwa sauti, ya akhi, hukukatazwa kwa ajili yangu mimi, umekatazwa kwa ajili ya nani? Ya'lamu sirra akhfa. Wewe si unena polepole, yai wa siri na zaidi ya siri. Naomba nimalizie swala la tumefahamu hafai kuzungumza mambo ya dunia. Watu siku hizi wamekuwa hawana, wengine hawana na heshima ya misikiti. Kutakutana watu harusini hapa, mwambia vipi bwana? Da, bwana tununua player mpya. Ya akhi, msikitini amenunua player. Halo, nunua player mpya, ukimwambia kununulie tende hawezi. Yeye amekununulia na player. Misikitini tu jana msikia tumbadilisha kocha, sikia sijui tu tumbadilisha fulana. Yaani hata mipira wenyewe watezao hawaingii misikitini, sisi tumewatia. Nyimbo zile nyimbo wenyewe wamezitunga kusudi kwamba zisiimbwe misikitini. Sisi tumekwambia nyi tueteeni bwana, sisi tutazieta misikitini. Wewe angalia manyimbo za waimbaji tele msikitini. Kukiswaliwa ule utaimba kuku panda baskili, ule kuku panda Honda. Basi manyimbo ni haya. Mwingine huimba za Kihindi, mwingine za Kizungu, mwingine za Kiarabu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna suala la mwisho, mimi sitoi nafasi.